Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kuna baadhi ya binadamu wenzangu wanakuwa rahisi sana kunihukumu mimi, kuniita majina tofauti, kunitukana. Wanayenitukana, wanaoniita majina tofauti ni wale hawaamini ya kwamba Mungu yupo. Ndo hao wanaitwa wajinga, wapumbavu, hawana akili. Ndo hao wanakuwa rahisi sana kuhukumu mtu, kumtukana mtu, kumjaji. Ndugu zangu, don't judge the book by the cover. Don't judge the book by the cover. Watu wengi wanakuwa rahisi sana kuhukumu watu. Dunia tunayoishi kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa jiulize, wenye ulimwengu wa giza wana uwezo wa kuona kila kitu, wa kuona mahali, wa kuona kila sehemu. Hao wa ulimwengu wa giza nitakayoongelea sana, wachawi, waganga wa kienyeji, wa Freemason, wa Illuminati. Sana sana wa Freemason. Freemason, hiyo timu Freemason ina uwezo wa kuangalia, kuona kila mtu aliyejiunga nao. Wana uwezo wa kuona nyota yako. Wana uwezo wa kuchukua nyota yako wakaipatia mtu mwingine, wakaiondoa. Sasa kama hao wanatumia shetani, wanatumia nguvu za ibilisi, wana uwezo wa kufanya hivyo. Je, sisi tulioinuliwa, tuliochaguliwa na Mungu aliye juu mbinguni, tutashindwaje kuwaona? Tutashindwaje kuviona? Kaa utafakari. Kama wale wa gizani wana uwezo, Wachawi wana uwezo wa kuja kukuangia wewe, wana uwezo wa kuja kutoa mimba yako, wana uwezo wa kuja kupatia mimba, wana uwezo wa kuenda kukulimisha, kukutumikisha bila wewe kujua. Biblia inasema ya kwamba waliochaguliwa na Mungu wana uwezo wa kuona ya nuruni na ya gizani. Mnisikilize vizuri kwa makini. Wana uwezo wa kuona ya gizani na ya nuruni. Walioona gizani lazima waseme nuruni. Sasa nimeongelea nchi ya Tanzania. Watu wengi wamenitukana, wameniita majina kwa sababu hawajui ukweli. Unajua ukweli unapingwa sana. Ukweli wengi hawapendi kusikiliza ukweli, wanapenda uongo. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye niliyoitwa na Mungu aliye juu mbinguni, nimeitwa na Mungu nije kupigania kondoo zake, nije kupigania neno lake, nije kupigania ukweli wake. Nimeongelea nchi ya Burundi, nchi ya Kongo, nchi ya Kenya, nchi ya Marekani na ya Tanzania. Mwanzo nimesema Tanzania imevamiwa na wachungaji wa uongo, na kweli ndio waliojaa matapeli. Nimeongelea kuhusu viongozi, nikaongelea timu ya CCM. Niliongelea hivyo watu wakaanza kunihukumu. Mimi naona yanayofanyika duniani, nayaona kweli kweli, nayaona. Lazima kwa wale hawana uwezo ya kuwatambua au kuyaona, lazima niwaambie. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba navyowafichulia muviseme nuruni, navyowaonyesha mambo ya gizani lazima muyaseme nuruni. Ndio maana mimi nasema nchi ya Tanzania imevamiwa na viongozi wamejiunga Freemason. Naweza kuwataja wote kwa sababu nawajua viongozi wanaofanya serikalini, nawajua. Mimi si Tanzania, lakini nawaona. Uulizie wa Freemason wanaona. Mkiona wamesema uchaguzi, ngoja niwaambie siri moja. Mkiona wamesema uchaguzi, pale wanakuwa wameshachagua atakuwa rais, wanakuwa wameshamuona, wanakuwa wameshamchagua, wanakuwa wameshampanga. Sasa hiyo kusema ngoja tuweke maandamano, ngoja tuweke hivi, ni mchezo ili wawafunge ninyi, mjisikie ya kwamba ninyi ndio mmemchagua. Lakini mambo yanakuwa yamefanyika gizani, wanakuwa wameshajua wewe atakuwa rais, wewe atakuwa msaidizi. Kwa nchi ya Afrika isingekuwa ni Freemason, Rais Samia Suluhu Hangechaguliwa. Na angalia jinsi anavyoongoza nchi, anarudisha nyuma. Na wale wanaomshabikia kwa sababu amefungwa na hizo nguvu, wanaenda tu, wanaenda kwenye mkumbo. Mimi lazima niwaambie ukweli. Mimi siogopi kufa. Nitakufa mara ngapi? Nitakufa mara ngapi? Utaniua, si ndio? Utaua mwili, lakini roho itabaki. Lazima sasa niwaambie ukweli. Sasa kwa wale wote wanaonipinga, kwa wale wote wanaonitukana, unajua ninyi ni viongozi wa dunia tu. Ni viongozi kwa mambo ya dunia, mnafuata mambo ya dunia. Mimi sio mtu wa siasa. Mimi siasa sijui, lakini mambo ya Mungu lazima niwaambie, niwaelekeze. Kuna serikali ya dunia, kuna serikali ya Mungu aliye juu mbinguni. Serikali ya dunia inaongoza kulingana na mambo ya kidunia. Na neno la Mungu linasema ya kwamba atakayefuata mambo ya dunia ni adui wa Mungu. Naomba wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, naomba uchukue kalamu yako au uchukue Biblia. Mimi sitosoma. Sitosoma, nataka wewe usome. Nataka usome kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 8 hadi wa 10. Usome tena kitabu cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Usome kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 45 mstari wa 7 hadi wa 9. Usome kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 139 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Usome kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 2 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Usome tena Danieli sura ya 4 mstari wa 22 hadi 23. Usome kitabu tena cha Ayubu. Ayubu sura ya 12 mstari wa 21 hadi 23. Usome kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Usome tena kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Usome tena kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Usome tena kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Ndio utajua naye waongea na yaonaje. Kwa nini naongea vitu wewe huvioni lakini mimi naviona? Je, Mungu alisemaje ndani ya Biblia? Yanayojificha gizani nitawafunulia nuruni. Lazima uyaseme. Viongozi wengi wanaoongoza hapa duniani, wengi wanajiunga Freemason, wanachaguliwa kwenye Freemason, kwenye timu ya Freemason. Vinafanyika gizani, halafu mnaona vimetokea, eti sisi ndio tumemchagua, kumbe anakuwa ameshachaguliwa. Yote yanayofanyika nayaona tu, msione nimekaa kimya. Na ndio maana nasema ukweli, kwa sababu siwaogopi. Mungu aliye juu mbinguni ananiambia kwamba hata wakija watu mabilioni kunivamia mimi, nisiwaogope, kwa sababu siwezi kuogopa fujo za chura. Umeshawahi kuona fujo za chura zinasimamisha au zinazibia tembo kunywa maji? Sasa fujo za chura haziwezi kunisimamisha mimi kusema neno la Mungu aliye juu mbinguni. Lazima niseme. Kwa yule ana nguvu sasa, anayejidai sijui ni kiongozi sijui ni nani, hafa aje kunishtaki, aje kuniua. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.